Mechi ya Simba na Kagera ni moja kati ya mechi ambazo zimetokea kuwa mechi za mvuto kwenye ligi. Ni moja kati ya mechi ambazo mashabiki wa timu zote mbili, viongozi, wachezaji wanapoona ratiba ile vitu, moja ya mechi za kwanza ambazo wanazitafuta kujaribu kuzitolea macho ni mechi hii, na hii ni kutokana na kile ambacho Kagera wamekuwa kikifanya kwa Simba, lakini pia kwa timu zingine kubwa, hata Yanga, Azam in the past, na hata nafasi ambazo Kagera huwa wanamaliza kwenye ligi, wamekuwa consistent, wanamaliza kwenye nafasi za juu kwa misimu karibu minne mitano iliyopita, na progress yao iko vizuri. Lakini pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na kawaida ya kukaa na makocha muda mrefu. Mecky Maxime unamzungumzia kocha ambaye yuko Kagera muda mrefu, kuna kundi la wachezaji wako pale pia muda mrefu, kwa hiyo wana ile stability ambayo ni muhimu kwenye ujenzi wa timu, na ndio maana unaona haya matokeo ambayo wanayapata kiukweli sio bahati mbaya. Mfano msimu huu wamemfunga Yanga goli 3 tena kwenye uwanja wa ugenini. Wamewahi kumfunga Simba on countless occasions, nyakati kadhaa tu kwenye uwanja wao wa nyumbani. Of course msimu huu Simba alishinda kwenye mechi iliyopigwa Kagera, lakini haikuwa rahisi, na hata viongozi wa Simba ukizungumza nao watakwambia ugumu wa mchezo huu. Ugumu wa mchezo huu mimi bado nauona huko kwenye aina ya selection ya kocha wa Simba Sven Vandenbroeck, ambaye bado selection kidogo kama inamtatiza. Na kwa upande wa Kagera mara nyingi kitu kinachowasaidia kwenye mechi dhidi ya timu kubwa ni kwamba wanakwenda na mentality ambayo ni tofauti sana na timu ndogo. Unajua mara nyingi timu ndogo zinapokwenda kucheza na timu kubwa, wazo la kwanza ni tunamzuiaje Kagere, tunamzuiaje Bernard Morrison, tunamzuiaje Donald Ngoma, umeelewa? Kwa hiyo tofauti ni pale ambapo timu kama Kagera inapoamua kutoa heshimu Simba kwa nafasi yao na kucheza tofauti na ambavyo timu ndogo huwa zinacheza dhidi ya timu kubwa. Kagera wamekuwa wanajiamini sana kwenye mechi dhidi ya Simba, na kwa sababu ile matokeo ya mechi zilizopita tayari ameshawaingia wachezaji akilini, tayari amewaingia viongozi akilini, amewaingia mashabiki akilini. Kwa hiyo tension inakuwa kubwa, na matokeo yake ni mechi ambayo mara nyingi inakumbwa na mazingira au matukio ambayo wakati mwingine yanatokana tu na ile tension ambayo inatengenezwa na perception za watu kutokana na kile ambacho tayari kimeshatokea siku za nyuma. All in all, Simba wanaingia kwenye hii mechi kama favorites. Hii ni kutokana na consistent good performances ambazo wamekuwa nazo kwenye ligi. Wamekuwa wakipata matokeo mfululizo hata pale ambapo hawachezi vizuri. Kwa hiyo bado ukweli utabaki kwamba wao as the league leaders, wao kama timu ambayo ina wachezaji wengi, key players, bado wana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu. Although Kagera wametuonyesha on countless occasions kwamba wanaweza wakapindua script na hakuna ambaye atashangaa.